Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sharafa al-anama bi sahibihi al-maqami al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mauludin hawa sharafan wa fadla wa sharafa bihi al-aba'a wal-jududa mala'a al-wujudi bi wujudihi adla. Hamalatuhu ummuhu Aminatu falam tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bu'itha litawhid alkalimati wa likalimati tawhid. Fabalagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يراك محمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. Ndugu zangu Waislamu wa Masjid Bilali, kwanza niombe radhi kwa siku nyingi kutokufika katika muhadhara wetu wa kila Alhamis, lakini mambo ni kwa kupangwa. Leo imepangwa ndo tumekuja, lakini ujaji wenyewe pia tungekuwa tunajua kuna ahbab, pia tungetoa udhuru tusije, ili nao wapate wasaa huu wa kufikisha kilma cha Allah, jamaatu wa tabligh. Lakini wanasema siku ya kufanyani miti yote inateleza. Kihakika mimi leo afya yangu kwanza si mzuri na inajieleza, lakini dharura kubwa ni dini. Ninaye muhadhiri mkubwa Sheikh Maalim Dimoso ametoka mbali Morogoro, na shughuli zake ye ni njiwa wa msikiti mihrabuni, ni mujahid kabir. Sasa jana akanaambia nimekuja kukubusti, na amekuja kunibusti kweli, sio mvivu, lakini mambo mengi mengi mpaka hii misikiti yetu hii inalala. Kwa hiyo cha mwanzo alikuja akaniambia, vipi umeenda kufanya dawa? Nikamwambia niko taabani, lakini bora umekuja utaniamsha twende. Leo anafika pale natamani niseme bora usingekuja. Namwambia lakini muda umeisha, ambia twende hivyo hivyo. Hivyo tumetoka saa 12 na madakika Buguruni, tulikwenda mbio kweli kweli. Tunafika hapa naona watu wapo katika tashahudi, lakini pia naona kuna ugeni. Lakini ugeni huu kwa sababu hata nasi tulipotumia muda katika taratibu ambazo tuliambiwa, kwanza tunachukua ahwali ya msikiti, ni adabu ya hali ya juu. Kama kuna darsa basi tunaambiwa, shekhe akiwepo basi darsa tutasikiliza. Jamaatu Tablighi ina usuli wa adabu wa hali ya juu, barakallahu fihim.
Kama amepata dharura basi tutaendelea. Kwa hiyo nina imani kwa utaalamu wa kazi hii na mashwera washauliza kuna darsa, si ndio hivyo? Lini itakuwa? Nikasema wacha niingie hivi hivi, lakini nilisema bora wangeendelea tu, kwa sababu pia mazungumzo yao ni kifupi tu, kama nitashikiri alafu sitting talk tunaendelea sie lakini hawajazungumza. Nikasema pengine pia hakuna amali wakati huu, japo ilani ilitolewa, lakini si mbaya, nami ni mwenzenu. Usishangae nikafanya nini gashti hapo hapo bayana kalam julusi kaingia umo umo, inshallah inshallah. Leo Waislamu nilitaka tuzungumzie ukhuwa, tuzungumzie udugu na nizungumzie ughali wa matone mawili yanavyotugharimu katika maisha. Tone la damu ulomtoa ndugu yako, maana kuna watu kampiga dada yake, kamchana dada yake na damu zimemwagika. Lakini mwengine kamdondosha machozi ndugu yake, kamliza ndugu yake mpaka ile chupa ya machozi imeisha, hali tena. Haya matone mawili ni dili, ni aghla, yana thamani, Mwenyezi Mungu anayataka, na Mwenyezi Mungu haya kayanunua kwa waumini na kwa waja wake. Sasa ikitokea wewe ukatoa damu, tone la damu la mtu bila ya haki, au chozi la mtu bila ya haki, nilitaka nieleze namna ya laana zinazoshuka. Ndio maana leo katika jamii kuna baadhi ya watu alikuwa dada yake ameachwa, pengine akamfukuza nyumbani kwao, tena usiku, tena ana watoto wadogo, tena mvua inanyesha, tena akaenda kulala kwenye maboksi. Huyu dada anatoa machozi, lakini pengine wazazi ni wazee, wakashindwa kumtetea mtoto wao, wanafanyiwa vitendo kama vile. Tizameni sana watu walioyafanya haya maishani, hawana utulivu. Na yule ambia labda samehe ndugu zako, ambia mbona mimi sina kinyongo. Msamaha huwa hauendagi juu kwa juu tu, kuna taratibu, kuna sharti katika toba na makosa baina al-abdi wa abdi, kati ya mtu na mtu kukoseana, hakuna kuwakilishana, umenisengenya alafu unakuja mashekhe, tunakulana sasa, tusameheane. We bado hujaomba msamaha, na sio tusameheane, ni kusamehe, na kuna taratibu maalum. Ndo maana wale wazazi wake Jailani Abdul Qadir, yule alookota tufaha apple, ilikuwa anatosha amwambie yule mzee, bwana nisamehe, lakini alimpa sharti, sijui wewe binti yangu, kisa refu, na alikubaliana na masharti. So msamaha una sharti zake, na ukizitekeleza ndo utaona hali na matatizo katika maisha yako yatakuepuka. Lakini wallahi ndoa nyingi zinalia, zinayumba. Lakini wallahi watu wengi biashara zao zina hasara, wana kesi, anafanya kazi siku mbili anafukuzwa, lakini wala si mbali. Hayo matatizo yanatokamana ndani ya fuko lao. Ndio maana Abdallah bin Umar anasema min abarra albirri antasila wudda abik, miongoni mwa wema baada ya mzee kuondoka au mzazi, Mtume anasema as-salatu lahuma wasilatu rahimi allati la tuswalu illa bihima. Wazee wakiondoka ni kuwaombea dua, ni kuwasalia, kuwaombea dua na kuunga koo, sababu ni wao. Muamala, uishi vizuri na dada, uishi vizuri na kaka, mvumiliane mambo ya urathi. Lakini watu wa tumbo moja wakikinzana mpaka mmoja akatoa chozi, wakapigana wakaadhiriana, akadondosha tone la damu, lile tone moja litamgharimu aliofanya maisha yake yote mpaka atekeleze hali hizi. Lile tone la chozi ni ghali, Ndio maana watakaopata kivuli cha arshi ya Mungu siku ya Kiyama ni mtu aliokaa khalian fafadhatu ainahu min khashyatillah, atakayedondosha chozi kumwogopa Mungu, hilo chozi Mungu analisubiri. Hal bakaita lillahi ayi li nafsik, ushai kutoa chozi kwa ajili ya Mungu. Sasa lile chozi likidondoka, Mwenyezi Mungu analiokota, anampa zawadi, anakuwa katika sabaatun yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhill. Unaona dogo hilo, ulimwage wewe mtu. Hamuoni yule Saina Qabil alivyotoa tone la damu la ndugu yake Habil, watoto wa Adam. Kitendo kilichotokea, ardhi ilikataa kunywa damu ya yule mzee. Lakini mtu yoyote atakayeuliwa katika dunia, dhambi zote zinamwendea yule, liannahu man sanna alqatila, ndo alianza kuua na kutoa tone la damu. Tumetoana damu, tumetoana machozi, yanagharimu maisha yetu. Hii nilitaka niifanye mada, lakini dakhartuha, naifanya akiba kwa sababu ni mada pana, lakini lazima niizungumze kwa sababu nishai kuzungumza. Watu wa tumbo moja wakipishana wanajihalalishia laana kubwa, na tutapata faida. Na hapa insha Allah Alhamisi ijayo nikija nitalizungumza.